Guys, TRIZAH MAMAKE MURAYA ameweza kusurpriseiwa. Hii ni after Karangu wa Muraya kwenda kuandika kwa social media bibi yake alikuwa anakaa nyani. Alafu akaandika hapo kwa kapicha na akamupost hapo akasema huyo ni my ex-wife anakaa kaa nyani. Kuja hapa Karangu wa Muraya, kuja hapa. Inamaanisha Karangu kwanza huna akili. Of all the people wanaweza ongea waseme wako na akili, Karangu yeye huna. Ni kama huanga anafikiria na masikio, na unajua masikio ikiwa imefunikwa na kiremba sasa hawezi fikiria automatically. Hiyo ni mambo ambayo inamconfuse, inaenda hivyo ikiwa imeenda kabisa. First of all, ukaandika picha ya ex-wife yako because uko na machungu, kijana hujaheal. Wakati umekuja ukarealize watu walikuwa wanakupenda because of your first family, na unajua nyota yako ilienda na your first wife. Sasa either upende usipende, nao maisha yako ishaanza kukua fogodhari. Look at you right now. You have destroyed yourself using your own hands. Kuna part nilisoma kwa Bible ilisema ati watu wajinga wanga wanajiharibia na wanaharibu boma zao kupitia kwa midomo na mikono yake. Na mimi nakubaliana na hiyo Bible kabisa because Karangu kupitia kimdomo chake na kukosa akili ameweza kutamka ile maneno alitamka, akachora bibi yake kwa simu, alafu akasema watu, hii ndio nugu nilikuwa nimeoa for the last 13 years. Do you know that Karangu unafaa kushikwa because unatuambia ulilala na nyani for 13 years. So wewe unalalanga na wanyama, you know that is illegal. Wewe sasa umekuwa kama mwenda wazimu of all the people, because if you slept with a monkey it means that you are not normal. You are so bad. Ukahaha. Hatujamalizana na wewe, kwanza apeleke hizo saidongi zake hapa. Ukahaha kinothia of all the people. So hivyo ndivyo umekuwa ukioperate for all those particular years. Even I can't realize a mistake of a person who you are. So Karis ameenda because Karangu alisema oh, hiyo nyumba hata ni mimi nimekuwa nikilipia mortgage akae. Sasa Karis ameenda to this particular level high, akasema I will surprise you with a bigger house than that you are being paid mortgage for. Nikiexplain kwa Kikuyu ama Kiswahili ili muweze kuelewa, lazima tukuje to this level tuelewane sasa, because hivi vizungu sipendangi. So Karis amesema ata surprise TRIZAH MAMAKE MURAYA with a brand new house ambayo iko na swimming pool na jacuzzi. Aache kushinda akiibiwa, ni mimi nimekuwa nikilipa kwa hiyo nyumba, ni mimi nimekuwa nikilipia hawa watoto mahali wanaenda shule, ili Karangu asipate any opportunity ya kutroll TRIZAH MAMAKE MURAYA. What a good thing. My guys, huyo anahitaji makofi. Huyo alikuwa anahitaji makofi because tell me why that TRIZAH sasa amepata mtu ambaye anamsupport to each and every particular decision ana make. Ikiwa ni decision ya mapenzi, ikiwa ni decision ingine yoyote, anasupportiwa hapa. What a beautiful couple. Wakati Bible inaquotingi inasema bwana mzuri huanga anatoka kwa Jehova. I think hii inamaanisha hivi. Alafu the quite the best thing, Karis ni mtu matured because alikuwa na bibi yake. Bibi yake alikufa in a car accident back in 2021. It is so painful that tushaanza kudrag life ya wife yake hapa kwa social media. But this guy aliachiwa watoto watano ambao huanga anaangalia. Naye TRIZAH aliachiwa watoto wangapi? Watatu. So watoto watano plus watatu, kama hesabu yangu inaenda venye inafaa, au ni watoto nane. So akinunua hiyo mansion, anasema kimansion kikubwa, watu wataendelea kukaa kwa mapenzi. My guys, hii si advertisement. Hata wewe unaona hiyo picha, hiyo mahali ambapo wamesimama inaonyesha ni mtu ambaye ako roho juu. So Karis ameenda akasema hivi, you Mama Muraya, you deserve love that reflects God's love for you, unconditional, patient and kind. Wa ihinda rĩothe.
Nataka kwanza mushike hapa because do you know the meaning of unconditional love? Unconditional love ni mtu ambaye anakupenda no matter the situation you are in. Sijui oh, pesa imeisha. No, I will love you under no condition. That is what we call unconditional love. Na sana sana unconditional love huanga inaonekana from a mother to a child. Mother to child. Hapo ndipo unconditional love most of the time huanga inapatikana. Saa zingine huanga inapatikana from father to their children, but in rare scenarios. And also not in all mothers that unconditional love exists. Kuna wengine hata huanga wanaachilia watoto wao hivyo, they don't love them, they still use them. You know, kuna difference between using someone and loving someone. I'm so sorry that leo nimetumia kizungu mingi, but nataka kuonyesha ati no matter your situation in life, because Karangu alitumia TRIZAH for 13 years and on the 12th year hapo ndipo alikuja akagundua, ah, na huyu dem hakuangi msupu huyu, sijui ana nikitumia jina yenye walitumia munisamehe. TRIZAH aliambiwa na Karangu ananukanga mbuzi of all the things. So imagine you come home, bibi ambaye amekuangalilia nyumba, amekuangalia compound, kila kitu, alafu wewe unaanza kumtusi, unanuka mbuzi, unanuka ng'ombe. Saa hii ameanza kumuita unakaa nyani, ũka haha Kinuthia. Karangu wa Muraya, Karangu, Teacher Habakuk, Mr. Gikuno, hizo zote ni zako na lazima viboko upokee sawa sawa, because that is not how a relationship should be. It shows how toxic you are. Either as a person, as a man, whatever it is, you are just toxic. Ni kiundu very embarrassing. Na Karis kukuja kuandika poem hapa anasema I will love you unconditional. Ni kuona ile mambo aliona ukipitishwa. You know, ilikuwa kiundo alafu aliweza kumdedicatea kawimbo but sitawachezea sana, nataka msikize kidogo. Hiyo ni wimbo ya Muigai wa Njoroge ambayo inasema sio vita zote huanga zinainuliwa rungu. Tafadhali nataka msikie hizo, sio vita zote huanga zinainuliwa rungu. That was a nice song from Muigai. Sitaicheza sana because tutanyoroshwa hapa copyright na Muigai. So inaendelea inasema, sio vita zote huanga zinainuliwa ngumi. Zingine unaondokea, unarudisha mikono yako nyuma, unatembea because Mungu atakupigania. That is the thing. Maybe hukuwahi kuja kuelewa hiyo. Wengine wamesema oh, siku hizi ni kaa unatuhubiria Bible. No, sijakuja kuhubiria Bible. I'm just showing you the testimony of God to his own people. Sasa now this is God who is speaking to the people that no matter what you are going through in that particular relationship, wanakuja wanakupaka matope huku kwa social media. Never give up because God atakutumia msee ambaye huanga anakujali. A person who will love you no matter the situation you are in. Wengine huanga wanakupenda lakini ukikuwa mgonjwa kidogo wanapotea. Those didn't love you, but God is going to send someone who is going to love you. Guys.